Ebana, story ni nyingi sana mjini na sasa hivi watu wengi sana wanazungumza vitu vingi especially kuhusiana na issue ya mke wa Dr. Mwaka Queen ambavyo amefunguka mambo mengi sana. Lakini moral of story na kitu ambacho mimi pia kinaniuma binafsi ni wakati Queen anazungumza ni kwa jinsi gani ambavyo alishtuka baada ya kukuta jeneza nje. Unajua eh? Lakini anapitia mengi sana huyu dada, ila kuna watu wanasema jamani, Dr. Mwaka basi angemwacha tu huyu dada aishi maisha yake, basi na shida. Mwanamke akisema amekuchoka, hata ufanye nini hawezi kurudi kwako. Yani that is the reality. Yani mwanamke akisha kuchoka amekuchoka. Yani hata umpe nini amekuchoka tu, atatafuta namna mtaachana au akuambie direct kwamba mwachane iwe hivyo. Kwa hiyo tumsikilize kidogo Queen, alafu mimi narudi na story.
Nikiwa hapa nyumbani, kuna watu walinitafuta wakataka kuzungumza na mimi. Kweli nilienda, lakini niliona wanayoyazungumzia kwa upande fulani hayakuwa katika utetezi wa ndoa. Ilikuwa niengue shauri lile kutoka BAKWATA kwamba nimuondoe Mwaka. Singependa kuizungumzia sana, lakini kuna kitu kilitokea hapo. Kwa hiyo wale watu walinitafuta tena kwa mara nyingine, niende nikaonane nao. Mimi nikakataa, nikasema kwamba siwezi kuja kwa sababu nilikuwa kwanza nimeshaanza kuona mashaka. Nikasema kwa sababu shauri liko BAKWATA, tukutanie BAKWATA. Hiyo siku ambayo nilikataa, kesho yake ilikuwa Juma weekend. Nikaamka nikakuta majeneza nje ya nyumba yangu.
Hapa hapa.
Hapa hapa majeneza kwenye hii geti la kuingizia gari, nikakuta majeneza matatu, la mtoto, la mama na la mtoto. Ndani yake kulikuwa na vitu vingi sana, njiwa, mishumaa, nini nini, kama imani hivyo.
Hiyo ni asubuhi wakati mnaamka ule.
Da, ni hatari kama tulivyosikia bana kwamba mwenzetu alikuta jeneza nje, akakuta la kwake, la mtoto. By the way, story tayari nilishawahi kuwasogezea kwamba alikuta hiki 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 na hiki, na nilishawaambiaga mwanzo kabisa. Kama mnatufuatilia vizuri, unaweza karejea video yetu, utaona kabisa kwamba nilishawahi kuwasogezea hii story, full story, kwamba anatishiwa, anamtishia maisha na vitu vingine kama vile. Sasa kwa nini? Yani why? Mimi najiuliza sana, yani kwa nini? Unajua penzi likishafika huku, vita vikisha kuwa hivi tena vizito, inakuwa isound poa, lakini ameeleza kumbe ni kweli alikuta jeneza getini kwake, la kwake, la mtoto na la mtoto tena. Kwa hiyo alikuta majeneza matatu. Kwa hiyo hii ni hatari, yani inafika mpaka mnatishiana tena masuala kama haya, inauma sana. Na watu wengi wanasema jamani, Mwaka angemwacha tu mtoto wa watu, kwa sababu yani by the way huwezi jua ni kwa nini hataki kumwacha na vitu vingine kama vile. Sasa kama hataki kumwacha, atafute namna ya kumwomba msamehe na vitu vingine kama vile. Though tunajua kwa mwanamke ni ngumu. Mwanamke akishaamua kumove on ana move on. Tena ana move on kabisa, yani ataacha kila kitu, kikubwa ni amani ya yule mwanamke ya moyo. Yani yeye yuko tayari apoteze kila kitu kwa sababu anaamini akitafuta atapata. Na ndio maana huyu bidada amezungumza mambo mengi sana na sijajua shida nini, ila tuseme tu ya kwamba siri ya mtungi aijuae kata jamani. Huwezi jua kwa nini dokta hataki kumwacha huyu Queen, maana Queen naye mbichi, bado mbichi, mtoto mbichi. Sasa sijajua, lakini huyu dada anaongea kwa uchungu sana na anamaanisha kabisa moyoni mwake kwamba hataki tena ndoa wala hamtaki Mwaka, yani hataki chochote, anataka tu amani yake, alee watoto wake, maisha yaendelee. Amechoka na ameumia. Sasa ngoja usikilize anavyoongea kwa uchungu huyu dada, anavyoomba tu kwa namna ambavyo yeye amechoka, anataka aachwe, anaitaka amani tu. Yani anataka amani, hataki chochote, hataki nyumba, hataki gari, hataki kitu chochote.
Kitu kingine ambacho ningependa kukizungumza, namshukuru Afande Muliro. Siku ile alinisaidia, sikuweza kulala ndani Gardner, kwa sababu ilikuwa nilale ndani. Kwa hiyo alipiga simu, japokuwa ndugu walikuwa wameshatafuta barua, hawako serikalini, lakini kidogo ilisaidia sana mimi kuona kwamba pengine ni mwenzangu. Sasa sikupenda interview ambayo mlifanya Gardner. Mwenzangu akatamka mahari yangu. Mahari kisheria ni siri ya mwanamke na mumewe, lakini alitamka katika ngazi ya kwamba si kitu chenye thamani.
Unapotamka msahafu, ndio maana leo nimeweka hapa kwamba Mwenyezi Mungu atusamehe, kwa sababu mwisho wa siku kitu kama msahafu, kuna baadhi ya nchi ambazo watu wanafanyia kitu kibaya ule msahafu, nchi inapata laana au inaangamia. Sasa mtu anaposema kwamba kama anataka kutoka kwenye ndoa, si anunue. Wewe Musa unashindwa kumpa 5,000, msahafu 5,000 tu, wale ndugu zake wote waliokuwepo pale wanashindwa. Mwenyezi Mungu anaweza kutuangalia kwa namna ipi kwenye kitu kama hicho? Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu pia atusamehe kwa hilo sote, wanatamani zaidi. Na ningependa kulisema hili, labda nipige magoti kabisa Mwaka anisikie. Kama shida inakuja kwenye upande wa mali au kitu chochote ambacho anahisi niko nacho, niko tayari kumpa kila kitu, lakini nibaki na amani yangu, nile watoto wangu. Mimi na yeye tumefika mwisho, na sio wa ugomvi. Natamani uwe mwisho wenye amani. Natamani kama kuna kitu chochote anakihitaji aniambie ni njia zipi nipite. Lakini kitendo cha kufika mahali na kuanza kupelekana polisi, kufika mahali na kuanza kutengenezeana kesi, naweza kusema kufika mahali na kuweza kudhalilishana kwenye mitandao, kwa sababu Watanzania sometimes wanazungumza kile ambacho mtu anahisi anaweza kuongea, lakini mama zetu, dada zetu, ndugu zetu, haya nayopitia mimi wanayapitia. Na hata wewe kama ni mwanaume, kuna siku unaweza ukawa na mtoto wa kike, mtoto wako akapitia hiki ambacho mimi napitia, mke wako, mama yako akapitia hiki ambacho nakipitia. Kwa tusitumie mitandao ya kijamii vibaya, tukaondoana kwenye mstari. Kwa hiyo namuomba sana Mama Samia kama ananisikia, angalau hata atoe sauti yake juu ya hili. Naomba viongozi wa serikalini, naomba viongozi wa nchi, naomba viongozi wa dini wanisimamie tu niweze kuwa huru na mimi, kwa sababu sasa hivi hata hapo nje kipaki gari muda mrefu, labda nimetoka, utakuta familia yangu inanipigia simu, kuna gari imepaki muda mrefu, labda kuna jambo fulani. Kwa hiyo tunaishi kwa mashaka, tunaishi kwa wasiwasi, tumebakisha siku 8 ambazo hatujui tutafanywa nini.
It's touch, inauma sana. Yani mtu kama hujazoea na vitu vingine kama hivi unaweza kuona kama kawaida, lakini hichi kitu hakizoeleki, lakini pia inauma sana. Kama una moyo wa nyama wa kibinadamu inauma, kama wewe sio robot. Lakini maana niliingia kwenye page kakuta comment, yani kuna watu wana comment so shit, yani unasema why, kwa nini hivi? Yani watu wana comment vitu vya ajabu, lakini kiukweli ni kwamba inauma, na likikufika ndo utajua kwamba inauma. Yani huwezi kuelewa kabisa mapito ya mwenzako kama hujawahi kuexperience hata 0%. Huwezi kabisa kuelewa. Kwa hiyo bidada Queen anapitia mengi, inamuuma, lakini pia ameweka wazi kwamba alichokizungumza Mwaka kuhusiana na yule shehe, aliapa kabisa, akaapa na msahafu, akasema kabisa kwamba Mungu anamuona na hajawahi kukutana kabisa na yule shehe kwa namna yoyote, hawajuani. Yani amejuana naye siku ya kwanza, tena kilichomfanya ajuane naye, yani anamjua mitandaoni lakini hawajawahi kukutana. Kwa hiyo yeye alikutana naye mara ya kwanza kabisa wakati ni ile swala la ndoa, hajawahi kukutana naye, na alichokizungumza Mwaka alizungumza tu kwa kumkosea baba watu heshima, lakini nothing is going on kati yake yeye pamoja na yule shehe na vitu vingine kama vile, na ameapa kabisa. Hiyo video ipo, nitakusogezea zaidi, lakini ameapa, ameswear to God kwamba hicho kitu ni 1 2 3. Kwa hiyo hakikisha unatufuatilia kwa sababu yajayo yanafurahisha. Mimi nakwambia yanafurahisha kwa sababu yani mpaka bidada analia, anaomba serikali na vitu vingine, yani inauma. Yani why? Kwa nini wafike huko? Na wakati walivyokuwa wanaanza mahusiano yao, sidhani kama serikali iliingilia kati, sidhani kama kulikuwepo na hiki wala hiki. No, ilikuwepo ni yeye pamoja na Mwaka, lakini kulikuwa hamna serikali pale wala vitu vingine kama hivyo. Kwa nini sasa hivi iwe hivyo? Yani kwa nini mpaka serikali? Kwa nini mpaka viongozi wa dini? Kwa nini Mama Samia, rais wetu? Why Mheshimiwa Rais aingilie? Na wakati walianza vizuri, angeamaliza tu vizuri, kwa sababu mwanamke anachotaka ni amani. Aachwe ya uhuru, aachwe na amani, afanye mambo mengine. Watu wengine wanasema ni shida tu. Huyu dada angekuwa na hela Mwaka angemwacha kwanza, angemnyenyekea, asingemtesa. Ila kila kitu huwa kina mwisho wake, na unaambiwa siri ya mtungi aijuaye kata. Huwezi jua what's going on. Kikubwa tufuatilie zaidi kwa update mbalimbali.